My name is Mercy Itiku. I'm the mother and the caregiver to Bradley Weswa Mabonga. Bradley is 10 years old and he has autism. Na alikuwa diagnosed with autism when he was 3 years old. But then as a young mother, sikuwa najua what autism is, sikuwa najua kuna magonjwa kama the different types of disabilities, sikuwa nazielewa. So hata sikuwa na hiyo haraka ya kutaka kujua what is autism. That's why it took time for me kujua what autism is na kuanza kumtafutia the necessary medication ya that autism. So at around 5 years old, akiwa 5, that's when nilikuwa sasa na interest why hagrow like other kids. Growth yake ilikuwa very slow, milestone zake za kugrow they were very slow. Juu mtoto ako very hyper. And for Bradley, as he was growing up, alikuwa very hyper. Juu ukiangalia maneno ya diet, you are supposed to be very strict on that diet. And as a normal mother, it is not very easy to follow that diet. Saa zingine maybe you have that challenge of kufuatilia tu hiyo diet yake and maybe uko financially down. Saa inakuwa very hard because I've seen Bradley grow in different areas. He can do most of the things that watoto wa age yake wanaweza fanya, like toileting, anajifanyia, kujivalisha, anajifanyia, feeding, he does by himself. Only the challenging part, the speech. Sasa speech yake bado iko slow, but at least whatever he can talk, as a mother, I can understand whatever he talks. And as a special, kama kuna mwalimu special, anaweza understand whatever anasema. So growth yake imekuwa polepole but progressively. Bradley can identify vitu like the normal things, like in a classroom he can identify a chair, a table, hivyo. But writing the word table for him, he cannot. Even for him writing his name Bradley, he cannot. But he knows he's Bradley. If you ask him, "Who are you? What is your name?" He'll tell you, "My name is Bradley Weswa." But he cannot write the name Bradley. But I think I'm contented with that as long as anajijua who he is. And the writing part of it, maybe it will come later. But for now, whatever he can do, I appreciate it. The community, I understand until to date, a big percentage I understand these kids with disability. If they come across one like Bradley, especially when he's hyper for him, wanasema maybe there's something that you did or your parents did that made you kuzaa mtoto mwenye ako hivo. Wanaona autism now that ni wa kurukaruka, yuko everywhere, touching everything. Wanaona ni kama yuko mwenda wazimu, so they identify kids with autism kama wenda wazimu. Hawajui just a challenge ambayo inamfanya anakuwa that hyper. So the society pia naweza sema tumefail kujua the different types of disabilities and vile tunaweza handle hawa watoto ambao wako na disability. And then pia society yenyewe inakuwa so judgmental, inafanya sisi wazazi ambao tuko na watoto special tunawafungia. Hautaki kwenda na mtoto wako nje, hutaki kwenda na mtoto wako church, sokoni, juu hiyo tu, hao tu the same people ndio watabaki wamekuangalia, wameangalia mtoto, wanashindwa what went wrong. Sasa tunaona that judgment ndio inafanya mama anashinda amefungia mtoto wake nje kwa nyumba. It's not ati amependa, but anaogopa akitoka na huyu mtoto nje, sasa watu watashinda, attention yote ni kwa mtoto. Na sasa una self esteem ya huyo mama inarudi chini, ambapo sasa I think it's time that sasa sisi moms wenye we have these special kids, the first thing that I think ni tuwapende, to accept the way they are.
Tuwalee venye wako, and then you extend that knowledge that you know to your neighbor. Umwelezee, my kid is like ABCD, but he's just a kid like wako, only that wangu yuko more special than wako. Yeah. These kids with special needs wanakuwa wagonjwa every time. Ndio, every child is prone kwa kugonjeka, but hawa tunaelewa immune system yao iko chini sana. So every time wakiwa na cold, unapata cold yao imeextend. Wakiwa tuseme na malaria, unapata malaria yao imeextend. Ukimpa dawa ina take time kureact. Juu miili zao already zimeshazoea madawa mpaka ziko resistance. Sasa unapata you take more days off kazini, na that is another challenge. Wewe na hiyo kazi yako pia unaona ni kama ni challenge, mnakosana na mwenye kazi juu ya kila time my child, I have to attend to my child, I have, yani haelewi that you need that time na huyo mtoto. Hakuna mtoto siwezi achia mtoto wangu jirani ati tafadhali niangalilie. Hata huyo jirani hata kubali juu anajua huyu ako na needs zenye mimi sitaweza. Employers, they should just be considerate. We are all human. Na maneno ya kupata mtoto with special needs is only God's plan. Na I believe alinipea with a reason na akanipa that humility na nguvu ya kuweza kumlea. So you, kama hauna huyo mtoto mwenye ako na special needs, just jiweke kwa that shoe ya caregiver. Akikuomba nafasi, be considerate, elewa that huyu hawezi, that child hawezi jisaidia peke yake, anahitaji hiyo usaidizi wa caregiver. Just be considerate.